Na mama amezidi kupamba moto mitaa hii ya Benjamin Mkapa. Namna gani ambavyo wanayanga wamejitokeza kwa wingi zaidi. Nimekutana na ndugu zangu hapa, Mwalimu Yanga pamoja na Godi Yanga. Kubwa zaidi leo wana furaha, wamepokea zawadi kutoka kwa rafiki yao, jirani yao, mtani wao. Huyu ni shabiki wa Simba, lakini amewazawadia leo zawadi ya keki na sijui nini amewagaia. Ngoja tumsikilize mwalimu mwenyewe niambie. Mwalimu, hii ndo zawadi yako.
Mwanangu, yani hii ni zawadi. Huyu anaitwa Jackie Makeki.
We
Yaani shabiki mwenye Simba, mwenye ukwasi.
Jackie.
Jackie Makeki. Yaani ukitaka keki mtafute Jackie Makeki.
Ni hatari.
Hatari umefanya
Kwanza.
Hatari keki.
masiara nini? Kanipa mwalimu Yanga.
Mwalimu Yanga
Hii ni keki, ni heshima ya tajiri wa mpira, tajiri GSM.
We.
Kwa nitaenda kumpa keki. Keki imetengenezwa na Jackie Makeki.
Jackie mwenyewe kwani anasemaje? Da Jackie, mambo.
Ah, huyo sio mwongeaji. Tajiri ongeaji kama garibu. Huyo kama garibu.
Tasalimiana na da Jackie kidogo.
Huyo kama garibu. Yanga bingwa tu.
Mambo da Jackie.
Kama garibu.
Yanga bingwa.
Poa.
Bwana wamefurahi na zawadi. Uliandaa kiasi gani hii kuja kuwagaia ndugu zako hawa?
Nakubali.
Bali leo ni wapinzani wako, lakini ukasema hapana, leo lazima nimpelekee Godi na mwalimu. Kwa nini Godi na mwalimu?
Jackie Makeki.
Na siku kama ya leo
Yanga bingwa.
Nawatakia ushindi mwema.
unawatakia ushindi.
Yanga bingwa.
Godi, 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 huyu ni jirani yako bwana, lakini kasema haiwezekani. Ngoja niwape zawadi ndugu zangu.
Shout out kubwa sana kwa Jackie Makeki kwa sababu mtu akikuheshimu na wewe muheshimishe. Sio kitu kidogo keki ambayo mimi sikutarajia leo kama nitapewa zawadi kama hii ya keki na imeandikwa God Yanga, na zawadi hii na dedicate moja kwa moja kwa Ghalib Said Mohamed GSM, tajiri mwenye siku yake, Yanga bingwa.
Mwenye siku yake.
Na leo mimi nilikuwa sitaki kuongea chochote, leo ni Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Leo muongei.
Yanga bingwa.
Bingwa.
Yaani wewe ulize Yanga bingwa.
Sasa Godi, leo bwana GSM Day. Jackie namuona amekuja na uzi. Vipi ndugu yenu, na nyinyi hamjamwandalia chochote apate kuangalia boli?
Huyu yani ataishi kama peponi, yani atakaa hapa, atakaa hapa, atakunywa, atakaa, atafurahia.
Jackie bingwa.
Huyu mtu wa mpira huyu
Hao ndo wana Simba ambao tunawataka.
Analijua boli.
anajua boli hatari, yani
Ndio nani?
Hao ndo wana Simba ambao sisi tuko tunawataka kama hawa.
Kwani wengine wapoje?
Yaani wanaothamini kwamba hapa kuna wananchi na upendo lazima udumu.
Amesema hivi anawatakia ushindi siku ya leo. Vipi, mnamwahidi?
tunamwahidi ushindi mkubwa na mnono, yani ushindi mkubwa na mnono leo.
Tena tano.
5G.
Zaidi ya 5G leo inawezekana. Tunataka tushinde, tuongoze kundi. Tunataka national wasome jezi yetu. Sisi tuko on the top of national, tuangalia hivi ananing'inia.
Al Ahly.
Sisi ni wakubwa kuliko timu yoyote katika hizi za Tanzania. Sisi ni wakubwa barani Afrika kuliko zaidi ya national. Tunataka tumwambie national huko nafasi ya pili, afu Yanga sisi.
Yaani hata yako.
Jackie, kwa kipekee mimi nakwambia hivi, tarehe 31 utanitengenezea keki ya wifi yako ya birthday. Nimekuibia siri.
Keki ya birthday tena.
Mimi nataka keki ya mama tukichukua miela. Yaani wanatengeneza keki nzuri kwa ajili ya Mama Samia. Ile ya minoti, ile ya miela ile tutakaochukua hapa leo.
Minoti.
Atatengenezea keki kwa ajili ya Mama Samia.
Uhakika leo miela mnakusanya.
Keki
Jana kuna watu wamekusanya milioni 20 hapa.
mwanangu, keki natoka Udenda, yani na ice cream na maziwa.
Umeionaje?
Yani Jackie na sifa. Yani midudu yote mitamu mitamu ameweka humu na keki.
Jackie Makeki huyu bwana.
Jackie, mwalimu anasema umtengenezee keki yake bwana. Vipi? Ombi limekubalika hilo?
Nitamtengenezea.
Huyo ndo Jackie Makeki bwana.
Jackie Makeki.
Simba mmoja tu.
Jackie Makeki.
Jackie Makeki. Simba mmoja tu peke yake Jackie. Simba.
Walobaki wote madunduka.
Kama unabisha umpiku Jackie.
Siku imeanza vizuri leo. Mgana anakuja hapo baadaye. Vipi?
Benjamin Mkapa ni sehemu ya machinjio. Wamechinjwa wengi Benjamin Mkapa. Watu kama hawajashuhudia tawaambia kuna kaburi ya dada yetu Jackie pale la Simba Sports Club liko pembeni ya chuma tano.
Tano.
Medeama kabla ya fanya chochote unamwambia, unaangalia kaburi ya mwenzako apigwa chuma tano. Umemwangalia? Ndio nimemwangalia. Kama umemwangalia atuangalie hapa Benjamin Mkapa. Leo tunaenda kumdhalilisha. Hatuendi kumpiga kipigo kama cha Kibaka ila simu Kariakoo. Hatumpige kipigo kama cha mbwa koko. Hatupige kipigo kama cha paka amekunywa maziwa ya mtoto. Leo tunaenda kumdhalilisha Medeama. Tunaenda kuonesha ukubwa wetu. Kwa nini ni nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika? Ni leo Benjamin. Mashindano ya kabingwa, ni mabingwa wa nchi.
Jana kuna watu Godi walisema wamelionyesha boli hapa, wanakuja kuangalia namna gani leo mnapoteza.
Sawa, washindi wa pili.
Wewe naye mabeki 10. Mfumo gani eti 10-1?
Dunia.
Mpira benchika wanali.
Yaani eti unajua kuna 442, 352, lakini kwa sasa hivi unajua kwa hawa Kuna yani hawa wasema 10-1. Yani 10 nyuma, yani 10 nyuma mmoja mbele.
Hamna mfumo duniani. Mourinho anafanya hivyo.
Yani Mourinho na mifumo yake yote ya kukaba, lakini ule Benchika.
Wanasema ule mfumo wa Benchika mwaka huu lazima wafikishe mbali.
Yani wakija vile na Yanga hii 20.
Marudiano
20.
Akia Mungu na Benchika.
Wewe Yanga
20 hizi 1 2 3.
Yani mabeki we Israeli Mwenda, Duchu, Kapombe, sijui Shabalala, Kennedy Juma, Inonga, Maloni, oye Shabalala, yani wewe mibeki kibao.
Kennedy Juma, Inonga, Chamaloni, Shabalala, Amiskaze.
Onana wanasema kazaliwa upya, wanawasubiri nyinyi tu.
Kwani tarehe 5 Novemba hakuwepo?
Yani oya, hebu taja na mimi nataja ona hesabu.
Tarehe 5 Novemba hakuwepo?
Nikitaja beki na hilo beki hilo. Sawa?
Wanamuita CR7 mtupu.
Subiri, tuache kwanza tuhesabu wenyewe. Kwani hatujaona jana amecheza kwa pamoja? Inonga si beki.
Beki.
Che Malone beki.
Beki.
Israeli Mwenda, Duchu, Shabalala, Kazi.
Beki. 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 Beki.
Hiyo timu imecheza pamoja.
Kennedy Juma.
Kwa hiyo ni nyinyi
Kennedy Juma.
Hapo njoo kwa Gamondi. Wewe huku tunaweza tusicheze hata na striker tukajaza viungo tu. Hata mabeki yenyewe tunaweza tusipange tukajaza viungo tu. Bila viungo.
pira
Mabeki, bila mibeki, bila viungo.
Pia viungo bwana. Unapoambia pia biliani, biliani maana yake nini?
Maana yake ni
kwa pira Benchika nyinyi hamjalielewa kabisa.
Pia biliani maana yake nini?
bila biliani maana yake ni viungo kibao vya biliani, yani biliani lazima ichafuke.
Viungo kibao, nyama, bilinganya, sio nini, viazi, karoti tunaweka ndani, ndio pia biliani.
Mpaka rangi.
Leo tunaliona hapa.
Mpaka mirangi.
Leo pia soft makeup.
Wewe unataka bila mibeki.
Jamani, jamani keki tunaila sasa.
Bila mibeki lamba. Wow.